Salamu alaikum. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutazungumzia hemoroid. Na kitaalamu kwa Kiswahili, Kiswahili ni bawasiri, lakini Kiingereza ni piles. Haya ni majina yanatumika kwa wakati tofauti. Kiswahili ni bawasiri, Kiingereza cha kawaida ni piles, lakini kitaalamu inaitwa hemoroid. Nitaanza kwanza kusema vichwa vya dondoo zetu. Kwanza tutasema ainisho, hiyo bawasiri ni nini? Pili tutasema bawasiri ina dalili gani? Tatu tutasema bawasiri ina ngazi ngapi, ina stages ngapi ya bawasiri. Halafu nne, tukijaliwa tutasema ni vitu gani hasa vinaleteleza mtu kupata bawasiri. Na tano tutazungumzia vipimo ili mtu kuthibitisha kwamba ana bawasiri, nini kifanyike basi tujue ana bawasiri. Halafu sita tutazungumzia matibabu ya hiyo bawasiri. Saba tutazungumzia namna ya kuzuia mtu asipate bawasiri. Na nane tutazungumzia madhara yatokanayo na hiyo bawasiri. Na tisa tutazungumzia ni vitu gani vingine vinafanana na bawasiri lakini si bawasiri.
Naam, karibu.
Asante sana. Sorry. Ndugu yangu, bawasiri kusema kweli msingi wake ni kujikamua, intra-abdominal pressure, kujikamua kama mtu unataka kupata haja au kufanya nini, kupeleka kitu chini, au uzito wote unaweza kukandamiza sehemu ya chini ya njia ya haja kubwa, au uvimbe wowote ulioko maeneo yale. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ni moja kati ya misingi ya mtu kupata bawasiri. Sasa bawasiri yenyewe ni nini? Bawasiri ni kupatikana kwa uvimbe sehemu ya njia ya haja kubwa. Sasa wataalamu wanasema Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na kumwekea mishipa mitatu ya damu inayolisha njia ya haja kubwa. Iko mishipa mitatu. Wenyewe wanasema superior, middle na inferior. Hizo ni hemorrhoidal veins. Veins ni mshipa wa damu unaorudisha, artery ni mshipa wa damu unaoleta pale. Kwa hiyo Mungu ametengeneza, ukiuchukua mduara ule wa njia haja kubwa kama mduara, mishipa hiyo ungeweka kama saa, iko saa 3, saa 7 na saa 11 katika mduara ule. Sasa wao kwa lugha rahisi wanasema iko superior, inferior na middle. Sasa kwa hiyo ndio bawasiri yenyewe. Bawasiri ni uvimbe unaomtokea mtu njia ya haja kubwa, lakini kimsingi unatokana na kutanuka kwa mishipa ya damu inayolisha pale kwenye kutokea haja kubwa pale. Wazungu wanaita anus, Kiswahili sitaki hata kutaja jina lake unahitaje, lakini pale kukiwa na uvimbe, ule uvimbe ndo unaitwa bawasiri. Sasa ama baada ya kusema bawasiri yenyewe ni nini na mishipa ile iko sehemu gani, hebu tuzungumzie hizo stages, hatua za bawasiri. Wenyewe kwa lugha ya rahisi tunasema kuna bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje. Bawasiri ya ndani ni kwamba uvimbe upo lakini uko ndani, hauonekani pale kwenye njia ya haja kubwa. Bawasiri ya nje, uvimbe umefutuka, unaonekana hapa. Lakini kitaalamu zaidi wamekwenda zaidi, wanasema kuna stage 1, stage 2, stage 3 na stage 4. Stage 1 na stage 2 ndio bawasiri ya ndani. Kwa lugha rahisi, ikiwa una uvimbe wa ndani wa bawasiri haujawahi hata siku moja kutokeza nje, hiyo ni stage 1. Stage 1 una uvimbe njia haja kubwa, haujawahi hata siku moja kutokeza nje. Stage 2 una uvimbe njia haja kubwa, uko ndani Lakini wakati mwingine unatokeza nje kwa bahati mbaya, kwa nadra, na unarudi wenyewe bila kutumia pressure yoyote, bila kukandamiza wala kufanya nini. Hiyo ni stage 2. Stage 1 na stage 2 ni bawasiri ya ndani. Na kitaalamu stage 1 na stage 2 matibabu yake tutakuja kuzungumza huko, hayahitaji sana upasuaji. Tutasema ni njia zipi ambazo unaweza kutumia kutibu hiyo stage 1 na stage 2. Stage 3 ni pale ambapo mtu ana uvimbe wa bawasiri njia haja kubwa, muda fulani akijikamua anapokwenda haja kubwa au akitumia pressure yoyote, unafutuka nje, lakini akiurudisha unarudi wote. Hiyo ni stage 3. Stage 4, uvimbe uko permanent nje, kila wakati uko nje tu, wenyewe umefutuka uko nje. Hiyo ni stage 4. Stage 3 na 4 ndiyo tunasema bawasiri ya nje. Sasa hizi stage zimesemwa kwanza kwa kutambua, lakini pili kwa mfumo wa matibabu, lakini tatu zinaeleza ni serious kiasi gani bawasiri imefikia. Kama bawasiri iko ndani haikusumbui kidogo, unapata itirafu, unaona kwamba kweli tatizo ni dogo sana. Lakini inapokuwa inafutuka nje, tatizo linazidi kuwa kubwa. Sasa hiyo ni hatua yetu ya pili, nukta yetu ya pili. Nukta ya tatu tuseme sasa, je, mtu akiwa na bawasiri anahisi dalili gani? Kwanza, yeye mwenyewe anaweza kuona uvimbe. Pili, kuna watu wengine watundu, anajiingiza kidole njia ya haja kubwa, anaona kule ndani kuna uvimbe, kuna kitu kisicho cha kawaida. Tatu, anapopata haja kubwa anaona kuna mkwamo fulani wa haja kubwa kutoka. Nne, haja kubwa hasa ikiwa ngumu ina tabia kuchubua ule uvimbe, kwa sababu ndugu yangu mtangazaji, ndugu mwenye Kayoka, ujue kule ndani nyama yake ni laini sana.
Naam.
Kwa hiyo choo ikitoka ngumu ina tabia kuchubua.
Ndio.
Ikichubua, mishipa ya damu iko jirani, kwa damu ina tabia kutoka. Choo inatoka ina damu, tone la damu, au wakati mwingine damu yenyewe inadondoka. Kwa ukiona hivyo unaanza kuhisi kwamba kuna dalili ya bawasiri. Lakini nitaeleza baadaye, sehemu ya njia haja kubwa ni miongoni mwa sehemu za mwili ambazo zina mishipa ya fahamu na ya damu mingi sana. Kwa hiyo maumivu yake huwa ni makali sana. Kwa hiyo utahisi kwamba kuna maumivu makali sana sehemu ya njia ya haja kubwa, ama wakati wa kupata choo kubwa, ama wakati mwingine hivi hivi tu. Lakini kisaikolojia, kila mtu ana maumbile yake na anategemea kila kitu kiende ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kunapokuwa na kitu kisicho cha kawaida kisaikolojia, ndugu yangu, unakuwa kama umeathirika kisaikolojia, unakosa amani fulani, unakosa raha fulani.
Sahihi.
Kwa hiyo mtu mwenye bawasiri ukimtazama hana raha fulani, hana amani fulani.
Sahihi.
Na inafika mahali wengine wanaogopa hata kula, kwa sababu anajua akila kwenda haja kubwa ni shughuli.
Inakuwa kazi.
Kwa hiyo anaweza kuahirisha hata kula, akaogopa hata kula, na mpaka wengine wanadhoofu na kuanza kukonda kwa sababu ya kuogopa kula na kuogopa kwamba matokeo ya kula yatamhitaji aende akajikamue kule kupata haja kubwa.
Sawa sawa.
Akipata haja kubwa, shughuli inakuwa kubwa kwa sababu ya uvimbe ule bawasiri.
Naam, naam.
Ama kutokana na hilo, ama kutokana na damu kuvuja, wagonjwa hawa wamekuwa wakidhoofu. Kwa hiyo wakati mwingine unamuona mgonjwa amedhoofu, na kama damu itakuwa inatoka nyingi sana, wagonjwa hao wamekuwa wakipungukiwa damu. Unaona kabisa anapungukiwa damu, akipima unakuta na 7.7 gram per deciliter au asilimia 43, asilimia 50, asilimia 30, na damu inavuja kila siku, inavuja kila siku, inavuja kila siku. Ile ni nyingi, inampunguza kiwango cha damu anachohitaji kuwa nacho.
Sawa sawa.
Lakini kama tulivyosema kwa stage 3 na 4 kunakuwa na uvimbe, anauona uvimbe uko nje ya njia ya haja kubwa.
Hiyo ni dalili ya bawasiri. Kama nilivyosema, mtu anaweza kupata discharge, uchafu mweupe mweupe. Unajua njia haja kubwa ina mucus kama ute ute fulani. Kwa hiyo mgonjwa mwenye bawasiri kumekuwa na tabia ya ute ule kutoka, hiyo mucoid discharge sehemu ya njia haja kubwa imekuwa ikitoka mara kwa mara. Kwa hiyo akijihisi hivi anaona hajajikamua kupata haja kubwa, hajafanya nini, lakini wakati mwingine anaona njia ya haja kubwa kuna ute fulani unamdondoka. Kwa hiyo ni dalili ya bawasiri. Kama nilivyosema awali, mgonjwa mwenyewe utaona hana amani, hana raha. Hiyo ni psychological effect, anakuwa kisaikolojia ameathirika kutokana na kitu kisicho cha kawaida anachokihisi kiko njia ya kutolea haja kubwa. Kwa kifupi itoshe kwamba hizo ni dalili ambazo mtu atazihisi endapo ana dalili za bawasiri.